Ile clip yako ambayo imekuwa ikisambaa takriban wiki nzima sasa, ukisema kwamba William Ruto anataka kudhibiti na kumeza vyama vyote na wewe umekataa kumezwa, ulikuwa unamaanisha nini?
Naam. One, katika coalition tuko vyama kadhaa. Mimi ndio party leader wa chama cha Tujibebe wa Kenya Party, Moses Kuria chama cha Kazi, ANC, Wetangula na chama chake cha Simba na UDA, ikiwa kinara wa chama cha UDA ni Mheshimiwa William Ruto. Lakini wakati tulipiga train ya kwenda Express Kiambu, Kenya Kwanza, tulifika pale na ikawa sasa sio nyimbo ya Kenya Kwanza. Unapata Mheshimiwa Gachagua kwa gari moja na mgombeaji mwenzetu wa Matangi wakiwa katika gari moja, anazungumza maneno ya UDA, anazungumza suti, ili hali sisi tuko katika mrengo wa Kenya Kwanza. Ndipo tukasema mimi na Mheshimiwa Kuria, kwa sababu inaonekana mpango wa Rigathi Gachagua na timu ya UDA ni kueneza sera za UDA, ili hali tuko katika mrengo mmoja.
Lakini
Ndio tukaandika barua na kuuliza viongozi wengine vinara kama sisi, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Ruto na wengine. Ni jambo la muhimu kuweza kuulizana ni kitu gani kinaendelea, ili tujue ni kama tumewekwa nje, na tunasema kwa nini hii inafanyika Kiambu haikufanyika kule Western, kwa sababu Western mipango ya mikutano huko iliwachiwa Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ndipo tukasema ni mzuri tuandike barua tujue officially.
Umepata majibu?
Bado tunangojea,
Umepata majibu? Ehe. Ikiwa kama majibu hayatatoka, mna mpango gani?
basi itakuwa yale tumesema katika ile barua ni kama imekubalika. So wanasema wazungu, silence is consent.
Kwa ina maana nyinyi mtachukua hatua gani?
Kuendelea tu na siasa zetu kama vyama, because we have not folded, hatujafunga vyama vyetu, bado viko.
Kuna mpango wote wa kujiunga na miungano mingine, kwa mfano kama Azimio?
Kwa sasa mimi mwenyewe binafsi sijafikiria.
Lakini uwezekano upo.
Wewe ukinijua unajua mimi si kigeugeu, mimi ni mtu ana msimamo, na kwa sasa mimi natafuta namna gani naweza pata kiti ya gavana wa Kiambu kupitia chama chetu cha Tujibebe wa Kenya Party.
Wakosoaji wako wanasema kwamba unalia kama mtoto mdogo katika kampeni za siasa.
Sasa wewe umeingia upande wa siasa bwana Salim. Mimi si mtu wa kulia bwana. Mimi si mtu wa kulia.
Niruhusu nimalize swali. Wanasema kwamba Rigathi Gachagua ni naibu kiongozi wa chama cha UDA na akija pale katika kampeni anampigia debe mgombea wa UDA. Wewe kiongozi wa chama cha Tujibebe wa Kenya, ukienda pale unajipigia debe na kupigia debe watu wako ambao pengine wanasimama udiwani na
Sasa ina maana gani? Ina maana gani Salim? Kwanza mimi siliangi. Mimi si mtu wa kulia. Wale wakosoaji wa kusema mimi nalia, hiyo si ukweli. Mimi silii wala si mtu wa kulalamika. Mimi nasema kinaga ubaga. Kama tuko katika mrengo moja, si umeona vile umetangaza hapa mambo ya Kajiado. Mheshimiwa Raila amesema huyu Nkadianye ni wa mrengo wa Azimio. Huyu mwingine ambaye ni gavana sahi Lenku ni upande wa Azimio.
Lenku.
Lakini Wakenya wachague. Hiyo ndio kitu mimi nitarajia tutafanya katika mrengo wetu.
Lakini kama chama cha UDA kwa mfano hakina haki ya kuwapigia wagombea wake wa viti mbalimbali kwa sababu wako katika muungano?
Lakini si lazima, nasema si lazima kama haiwezekani. Sasa ni kusema kwamba sisi hatuna haki ya kusema vile tunavyosema sasa hivi.
Sidhani
Kila mtu abebe haki yake bwana. Demokrasia.
kama kuna barua imeandikwa kwako na UDA kulalamikia kwamba Kabogo anajipigia debe.
Unajua sasa wewe wasema ni kama vile Waswahili husema pilipili usioila ya kuwashiani. Sisi katika mrengo wa Kenya Kwanza mpaka tuwe na orodha ni namna gani tunafanya siasa zetu kama Kenya Kwanza.
Lakini huo ndio ukweli wa mambo.
Kama sio hivyo tuambiane basi haidhuru. Nyinyi nendeni mkafanye sera zenu za UDA, mimi nikafanye sera zangu za Tujibebe wa Kenya Party, Moses Kuria akafanya siasa zake za chama cha Kazi.
Unadhani kutokuwa wazi huo mstari wa jinsi gani ya kufanya kampeni ndani ya Kenya Kwanza kwa upande wa vyama tanzu ndio tatizo ambalo linakabili muungano kwa sasa?
Unajua, kama ungeangalia barua yetu inasema kuna mikutano kadhaa imefanywa ndani ya UDA kana kwamba ni mikutano ya muungano wa Kenya Kwanza, lakini ni UDA. Hatuhusishwi sisi. Ni kusema hamtakikani, na ukiona hutakikani unang'oa nanga bana.
Unahama. Si ndio unaendesha shughuli zako. Sasa mimi nimekuwa tangu siku hiyo niko kiwanjani nang'ang'ana na shughuli zangu.
Hapa kidogo kuhama ndio hujatuweka sawa, manake mtu anapohama
Kuhama sio ati kuondoka from place A kwenda place B, ni kuhama na kuondoka, kung'oa nanga tuseme kwa Kiswahili sanifu.
lakini huko ndiko kuhama. Kwa sababu unapoondoka Kawangware kwa mfano, lazima hauwezi kaa hewani,
Unajua Salim, mimi ni mtu mwerevu. Ukinipiga kwa kona nataka kusema nimehama, unataka niseme nimeenda Azimio. Sijaenda Azimio.
Aha. Nadhani hilo ndilo watazamaji wanasubiri hilo.
Tunafurahiana hapo, tunasikizana hapo.
Ehe.
Sijaenda mrengo mwingine.
Ndio.
Kuna mengine ametokezea bana Wajackoyah. Sija kwenda kwa Wajackoyah. Bado mimi ni yule mgombeaji wa kiti ya governor kupitia kwa tikiti ya Tujibebe wa Kenya Party ili tujenge taifa.
Ehe.
Kwa hivyo hizi mvurutano na mambo ya vyama, it is neither here.
Una